Hello, karibu Caro's Kitchen, na leo nataka kuwaletea recipe nyingine na ni jinsi ya kutengeneza manda ama kaki za kufungia sambusa ama spring roll or roll or za kufungia samosa. Kwa Kiswahili ni manda ama kaki ya kufungia sambusa. So mahitaji itakuwa ni unga, huu ni unga kikombe kimoja, mafuta, chumvi na maji ya baridi. Usitumie kutengeneza manda maji ya vuguvugu ama ya moto, haitatokea vizuri, itatokea kama chapati. So manda inatengenezewa maji ya baridi, baridi kabisa, na si maji ya baridi ya friji, maji ya baridi ya kawaida. Na leo sina unga wa mchele, lakini manda, kutengeneza manda ukasukumia unga wa mchele inasaidia manda yako kuwa crunch. Na leo sina, lakini hakuna neno, na tutaenda kutengeneza manda yetu. Na kitu cha kwanza utaweka chumvi kwa ajili ya testi, utachanganya, utaweka mafuta kidogo sana, siwezi sema kipimo, lakini ni kidogo sana. Usiweke mafuta mengi, manda zako zitakuwa na mafuta, sambusa zako pia zitakuwa na mafuta. Utaendelea kuchanganya, na ukiona mchanganyiko wako umechanganyika, utaweka maji, utaendelea kutengeneza dofu ama donge lako mpaka upate donge kama la chapati, na mchanganyiko wako usiwe mgumu sana wala usiwe mlaini sana, uwe tu wa kawaida. Na leo natengeneza sambusa kidogo tu za nyumbani, so tutaenda kuangalia. Na ukisukuma mpaka hivi, hakikisha unga wako umejichanganya. Nitahamishia hapa na nitaanza kusukuma. Utasukuma kama chapati mpaka uhakikishe unga wako umechanganyikana. Na katika manda hakuna sijui cha kusukuma zaidi, hapana. Ni vile wewe utavyocheza na kutengeneza chapati zako za manda na vile utavyofuata hatua kwa hatua, ili manda yako tunaepuka isiwe kama chapati, iwe manda, kwa sababu raha ya manda ni iwe crunch. Utaendelea mpaka utapoona unga wako umechanganyikana na maji. Kama mnavyoona unga wetu umeshachanganyikana vizuri. So nitaenda kuweka katika chombo changu na nitaacha kama dakika 10 ama 20, ndio nitakuja kuanza kutengeneza manda zangu. Na baada ya dakika 20 ama 10, kama mnavyoona unga wetu umekuwa laini tofauti na tulivyouacha. Na mahitaji ya sasa itakuwa ni unga na mafuta na kifaa chetu cha kazi. Hatua ya kwanza, utagawanya madonge yako madogo madogo ya kutengenezea manda. Na kutokana na kufunga kwangu kwa sambusa, hapa nitapata kama manda haitakatika, Nitapata manda 16 kwa sababu kila chapati moja ya kaki nitatoa manda 4. Nitatengeneza zile staili ya square tatu. Nitatengeneza kama unavyotengeneza sambusa. Na hatua ya kwanza, hii ndio hatua muhimu ya kuzingatia. Nitachofanya, nitachukua unga, nitasukuma chapati. Utajitahidi utoe tu, si lazima iwe kubwa, lakini utajitahidi usukume chapati ya raundi ndogo. Na baada ya kusukuma hii chapati yetu, tutaiweka kando, tutaweka tena unga kidogo, tutaiweka ingine. Hapa ndo pa kuzingatia. Kama mnavyoona situmii mafuta kwa sasa, lakini stage inayofuata nitatumia. Utasukuma tena raundi yako, isiwe kubwa kwa sababu tunakuja kusukuma tena. Utatengeneza duara lako, na ukishatengeneza hili duara lako, utachukua duara la kwanza kama hivi. Mi natumia mkono, blush yangu sioni. Utapaka mafuta. Ukishapaka mafuta, utanyunyizia unga. Waweza tumia chujio, ni sawa. Utaweka na utazivuta zilingane kama mnavyoona. Utajitahidi uzivute zilingane. Utaweka pembeni. Utachukua chapati nyingine utaweka, utaendelea kusukuma. Hapa ndo sehemu muhimu ya kupata manda zako. Utaendelea tena kusukuma mpaka upate size ya raundi zile mbili. Nadhani naeleweka. Lengo langu ni kwa wale tu wenzangu ambao hawajui, pia mimi nimejifunza humu humu. Kwa hiyo kama ukidhamiria utatoa tu manda zako nzuri, si kama zile za supermarket, lakini ni manda ambayo ukipikia sambusa inaeleweka. Baada ya hapo, utachukua tena zile sambusa zako, utaweka mafuta, sorry, kaki zako utapaka, utachukua unga utaweka, utachukua hii tena utaweka juu, utazilinganisha, utaweka pembeni. Tutachukua hii ya mwisho tena tutasukuma. Lengo la kugeuza kila mara ni kupata saizi ambayo kote inalingana. Kama unaweza kusukuma na ukapata round ni sawa. Utachukua tena zile chapati zako, utaweka mafuta. Nimesema waweza tumia blush, blush yangu sioni na nilikuwa nimeshaanza kufanya kazi. Usiweke mafuta mengi, kisha utaweka unga, kisha utaweka chapati yako na utaivuta. Hii chapati ya juu hatutaweka mafuta. Utaanza kuweka unga juu na chini, na utaanza kusukuma chapati yako mpaka upate ukubwa wa sentimita 12. Kwa hiyo hakikisha eneo lako la kazi ni Utageuza upande wa pili, utaendelea kusukuma. Nadhani naeleweka. Hii ni njia rahisi sana ya kupata manda za kawaida. Utaendelea kuweka unga. Nimesema katika hatua hii ukiwa na unga wa mchele inasaidia sana kufanya manda zako ziwe crunch, na utaendelea kusukuma huku ukigeuza kama unavyosukuma chapati mpaka upate sentimita 12. Kama mnavyoona, hii ni manda yangu, na mimi sina sinia kubwa hivi na wala sina kitu cha kubekia kikubwa hivi, so nitajitahidi niitoe bila kuharibika, na nitaiweka kwenye baking tray yangu hii, na nitaiweka kwa oven. Waweza tumia pani, waweza tumia sinia, ni sawa, lakini mimi sina kitu kikubwa hivyo, pani yangu ni ndogo. Kwa hiyo nitaenda kuiweka kwa oven na nitakuja. Ukiweka kwa oven, hakikisha weka dakika 5, hii ikipanda juu inakuwa tayari. Kama mnavyoona manda yetu nimeshaipasha, na ukiitoa kwa moto unatakiwa uachanishe haraka isipigwe na upepo, maana ikipigwa na upepo inakuwa ngumu na itakatika katika. Na mimi nitafunga sambusa yangu kwa shape hii, ndio maana nimekata hivi, lakini waweza kata square pia. Kama mnavyoona, waweza tumia knife ya pizza ni sawa, ama kitu chochote. Sambusa zangu nitafunga kwa shape hii. Kwa hiyo nitaendelea kuzikata kama mnavyoona, na kisha nitaanza kuachanisha kama mnavyoona, hazikatiki na zinatoka zenyewe kama mnavyoona. Ni rahisi, ni kitu ambacho unaweza tengeneza na ni rahisi sana na wala hakichukui muda, zinatoka zenyewe bila kuvunjika. Nadhani mmeona procedure toka nilivyoanza mwanzo mpaka sasa hii, ni kitu hakichukui muda, na kama itakatika ni chache sana ambazo zitakatika, maana kila kitu hakikosi ajali, na ni ile ya juu mara nyingi ndio huwa inasumbua, ile iliyopata moto direct. Lakini hizi za ndani kama utazitoa bila haraka huwa hazisumbui. Manda yangu ni hii kama mnavyoiona, nadhani mnaona transparent. Nadhani mnaona yenyewe inatoka kabla hata niitoweshe. Na ukiona ni nyepesi sana, waweza funga sambusa zako kwa kutumia manda mbili, si neno. Nadhani mmeona. Na nitaenda kufunga sambusa zangu na nitawaonyesha jinsi ninavyofunga. Na unapofunga sambusa zako inatakana utengeneze gundi, na huu ni unga wa ngano na maji kidogo, na hakikisha inakuwa nzito. Nimechanganya na ninakoroga ili niweze kupata gundi. Kama mnavyoona, hiyo ni gundi yangu. Na mimi huwa napenda sana vegetable sambusa, na hii leo naenda kufunga vegetable sambusa, na humu nimeweka karoti, cabbage, njegere ama peas, vitunguu, nimeweka spice nyingi nyingi, na nitaenda kuwaonyesha Nitaenda kufunga sambusa zangu namna hii. Utaikunja hivi, ukishaikunja hivi utachukua gundi yako. Ukishachukua gundi yako utafunga. Hakikisha umebana hapa ili mafuta yasiweze kuingia kwenye sambusa zako. Na kisha utaweka tena gundi hapa, utaifunga sambusa zako vizuri. Ukishafunga hakikisha umebana kote. Kisha utachukua vegetables zako ama chochote utachopenda kuweka. Kisha utafunga, nadhani mnaniona. Utafunga, hakikisha hapa umebana na hapa umebana, ili unapochoma sambusa zako mafuta yasiweze kuingia ndani. Kisha ikisha bana kabisa, utachukua tena gundi yako na utaweka mpaka pale utapofungia, na utaibana na utapaka tena huku na utaibana, utabana kote. Hakikisha gundi yako imekaa, na ili uchome sambusa zako vizuri, ukisha ifunga sambusa zako hivi, kama uko na friji iweke hata nusu saa ili hii gundi ipate kukauka vizuri, ili unavochoma sambusa yako isifunguke na mafuta kuingia ndani. Kama mnavyoona manda yangu ni nzuri, ni crunch, nadhani mnaona ni nzuri sana na ni simple. Endeleeni kusubscribe Caro's Kitchen, usisahau kucomment na kushare. Kama wewe ni mgeni, subscribe kisha gusa kengele ama notification, na ili ninapoposti video zangu uwe wa kwanza kutazama. Msisahau kupitia video zangu za nyuma ili kuangalia video zangu za mafundisho mbalimbali. Asanteni sana.